Leo ni siku ya 7 tangu kuingia kwa vifaranga vyetu 100 na wana chanjo ya Newcastle, na kwa muda huu tumewapatia maji yenye chanjo hiyo. Kwa hiyo wako wanashambulia maji, hata vidude vingine havina vifaranga, lakini kila mmoja, yani ili mradi tu cha kwanza kuwekwa, wote wameenda kushambulia pale. Unaweza kuona tuna fida zetu ziko 4 na kila mahali wameenda kushambulia. Walikuwa wana kiu, maana tangu asubuhi hatujawapa maji ili waweze kunywa. Karibuni sana. Haya ni mafundisho tumeyapata kutoka kwa Dada Rose, Madam Testimony TV, na ndio tunaendelea nayo. Kwa kweli tangu vifaranga vifike 100 sijapata vifo na wamemaliza siku ya 7 leo. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Naona nimeweka jivu juu ya chungu changu kupunguza joto. Mkaa ulikuwa mkali, nilipopima joto la chumba changu nikaona uko vizuri kwenye brooder, iko 40 39. Kwa hiyo nikaona ngoja niwaondolee joto. Huku pembeni nilikuwa nimeweka sahani kwa ajili ya vibeseni vile ya kulia, lakini pia nilikuwa nimeweka hicho chombo unachoona cha mashimo shimo, ninavyo vingi vingi tu vilikuwepo, nimeviondoa. Nilishauriwa watumie beseni. Sasa dada alipoona nimeweka mna wanamwaga mwaga, na yeye akana ngoja niweke hivyo wakati nimeenda kuchukua chanjo. Unaweza ukawaona vizuri wanakunywa maji taratibu. Hawana haraka, lakini wote wanakunywa maji, wote kabisa. Huyu amepata maji yake, akajisogeza zake pembeni mdogo mdogo kama unavyomuona. Utashangaa vifaranga wanaletwa siku moja, lakini kuna wengine wanakuwa wadogo kidogo ukilinganisha na wengine. Karibuni sana kwenye hili darasa kwa wale watakaotaka. Hakika ni darasa la ukweli.